Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo na natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ningependa kujua unatazama kutoka eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni hapo chini. Sasa vita vimeanza kuchacha rasmi haswa katika sekta ya siasa. Hii ni baada ya chama cha Raila Odinga ODM kukataa nafasi ya waziri John Mbadi kuchukuliwa na Kipchumba. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kuna ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like na kuomba, na asante kwa kutii ombi langu. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Waziri John Mbadi alikuwa mbunge mteule katika bunge la kitaifa. Baada ya kuteuliwa serikalini kuwa waziri wa hazina kuu chini ya uongozi wa Rais William Ruto, ile nafasi yake bado haikuwa imejazwa katika bunge la kitaifa kwa sababu hatukuwa na tume ya uchaguzi humu nchini IEBC. Lakini sasa hivi tuko na tume ya IEBC ambayo inaongozwa na Erastus Ethekon ambaye ni mwenyekiti wa tume hiyo. Sasa nafasi ile ya John Mbadi, tume ya IEBC iliweza kumgazette Harold Kipchumba kuchukua nafasi ya John Mbadi katika bunge la kitaifa. Lakini sasa ODM Youth League ama ligi ya vijana katika chama cha ODM wamekataa, haiwezekani, hawatakubali. Kwa nini wanakataa? Kulingana nao, kuna sauti naomba kuiweka hewani ili tuisikize, na huyu ambaye anazungumza ni rais wa ligi ya vijana katika chama cha ODM John Ketora. Tumsikize.
And the party ODM made its proposal, not once, not twice. And here with me is a duly well-signed letter by this party nominating me to that position. And an injustice to one member of ODM is an injustice to all the members of the party.
We cannot replace a worker with a disability while disability is being represented in the parliament.
Vile umesikiza, John Ketora ndiye rais wa ligi ya vijana katika chama cha ODM, na yeye ndiye aliweza kupendekezwa na vijana kuteuliwa kuchukua nafasi ya John Mbadi katika bunge la kitaifa, lakini yule ambaye aliweza kuwa gazetted tarehe 22 kulingana na tume ya IEBC ni Harold Kipchumba. Sasa wanasema ya kwamba wataenda mahakamani liwe liwalo liwalo na liwe kutafuta haki yao, na hawatakubali Kipchumba kuchukua nafasi ya John Mbadi katika bunge la kitaifa. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within ODM Youth League member sentiments politically. Haya yote yanamaanisha nini? Point number 1, ODM party will continue splitting politically. Vile tupo sasa hivi, chama cha ODM nadai kiko katika njia panda, na Waswahili walisema ya kwamba njia mbili zilimshinda fisi. Na sasa ya Edwin Sifuna yanaendelea upande huu mwingine. Kuna wale ambao wanasema aondoke katika chama cha ODM kwa kutokuwa na msimamo wa baba, na kuna wale ambao wanasema mkiondoa Sifuna eneo la magharibi mwa Kenya msahau. Na sasa Ligi ya vijana katika chama cha ODM wametangaza vita hadharani kwa sababu wanasema ya kwamba wataenda hadi mahakamani kutafuta haki. Mbona John Ketora mwenye alipendekezwa hakuchaguliwa ama hakuteuliwa kuchukua nafasi ya John Mbadi katika bunge la kitaifa? Na sasa wamesema ya kwamba wataondoka ODM. Tumsikize mwanachama katika ligi hii ya vijana David vile anazungumza. Tumsikize.
Even if it means leaving ODM, we are not having less options. We will go for this to where it will take us. We want to tell Baba, but if this continue like this, then I'm telling them we are not short of parties.
Kumaanisha badala ya chama cha ODM kuendelea kujaza wengi ambao wanaunga mkono, kuna hatari imetangazwa kwamba katika taifa letu la Kenya chama zile ambazo ni za kisiasa ni nyingi, watahamia vyama vingine waondoke katika chama cha ODM. Kumaanisha kuna vita vya kisiasa katika chama cha ODM, na sioni kama kiongozi wa chama hicho Raila Odinga anaenda kustahimili yale yote ambayo yameanza kutolewa kama mashambulizi katika chama cha ODM. Na hata leo niliona mkutano katika chama hicho uliweza kufanyika, wakasema wanaenda kuchunguza MOU ile ambayo iliweza kutiwa sahihi, mkataba wa maelewano kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga. Lakini sasa hivi ODM ni kama inapahatisha, na hizo ni siasa za chama cha ODM kwa muda mrefu, haswa kiongozi Raila Odinga. Wakati tunasoma historia, kuna mwanasiasa alisema ya kwamba msitegemee Raila Odinga atawaruka 11th hour. Tumsikize.
So long as you don't see Sifuna with you, so long as you see Orengo is not with you, Raila speaks through others, but he behaves innocent. Don't be surprised. Musitegemee yeye. Na hii sifichi. Our current president is confused. He doesn't know where to go, what to do. They are all expecting Raila to give a decision. Let me tell you, do not rely on Raila. He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda. Hiyo mnajidanganya hapa bure.
Kwa hivyo Raila haaminiki kisiasa. Akiona wengi wameanza kutoroka, huenda atarudi nyuma aseme hili ndio linastahili kufanyika. Na sasa IEBC ilisema ya kwamba iliweza kufuatilia majina yale ambayo yaliweza kupendekezwa, wakaona Kipchumba ndiye anastahili. Lakini sasa wakiondoka, chama cha ODM kitasalia na idadi ndogo ikilinganishwa na idadi ile ambayo ilikuwa nayo, na vijana wakiondoka, ai, what do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, chama cha ODM kinaendelea kuimarika zaidi ama kinaendelea kupunguza makali yake kulingana na mtazamo wako? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to have WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being, love, and have a meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.